Leo Best TV tumekita kambi hapa hapa nchini Tanzania, tukimwangaza moja ya waigizaji bora kweli kweli na wengi humuita kama kipenzi cha Watanzania, Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu. Hii leo tunakwenda kuiangaza historia yake. Jina lake kamili anaitwa Wema Abrahamu Sepetu. Alizaliwa mnamo tarehe 28 Septemba mwaka 1990. Hivi sasa ana umri wa miaka 32. Wema ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne ya mwanadiplomasia Abraham Sepetu. Alianza elimu ya msingi hadi sekondari. Amesomea katika shule moja iitwayo Academic International iliyopo maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hivyo suala la Kiingereza kwake sio tabu. Amesoma katika shule za basi la njano, zile shule ambazo mama anakuwekea chai kwenye begi. Hivyo sio vile Vingereza vyetu vya kubahatisha vya you know what you know you know nyingi kweli kweli. Wacha tuendelee. Pamoja na hayo yote, binti huyu amelelewa na kuishi kama mtu wa magharibi. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha ubunifu wa teknolojia, chuo hiko kikifahamika kwa jina la Limkokwing nchini Malaysia, na kusoma kozi ya biashara za kimataifa ambayo alisoma kwa mwaka mmoja, kisha akakatisha masomo ili kuendelea na uigizaji. Kipaji zaidi cha Wema kiligundulika katika sanaa ya filamu, ambapo alifanikiwa kucheza vyema kabisa katika filamu ambayo inajulikana kwa jina la A Point of No Return, humo ndani akishirikiana na mchezaji filamu nguli kweli kweli aliyewahi kutokea hapa nchini Tanzania, naye si mwingine ni Steven Kanumba. Lakini Wema alishawahi kuwa na uhusiano na msanii bora wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, na aliweza kumvarisha pete, lakini baadaye waliweza kutengana ama kufarakana. Mnamo mwaka 2006 Wema baada ya kushinda taji la Miss Tanzania mnamo mwaka 2006, Wema alisafiri kwenda Warsaw, Poland kushindana katika kinyang'anyiro cha Miss World, yani mrembo bora wa dunia. Hata hivyo hakufanikiwa kuingia 17 bora, hakuweza kufika humo, lakini aliweza kufanya vyema kweli kweli, kwa sababu mpaka kwenda kuiwakilisha nchi, ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye umefanya vizuri nchini kwako, kwa hiyo wewe ni mshindi. Wema ameweza kucheza filamu nyingi kweli kweli, lakini kabla hatujaanza kuangaza filamu zake, Wema ameshawahi kutoka kimahusiano na wanaume wengi hapa nchini Tanzania, pengine na nje ya nchi ya Tanzania, lakini wachache kati yao alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, bila kusahau Idris Sultan na wengine wengi. Lakini hivi karibuni Wema Sepetu alienda kupunguza mwili wake, yani kukatwa utumbo na kubaki mwembamba kweli kweli, kitu ambacho mashabiki wake mbalimbali waliweza kukasirishwa na kitendo hicho na kuona kwamba imekuweje, mbona alikuwa na mwili mzuri lakini sasa ameenda kupunguza. Kwa hiyo watu hawakupenda. Miongoni mwa vitu Wema ambavyo anavitaka hata sasa hivi, Wema anapenda sana kuweza kubarikiwa mtoto na Mwenyezi Mungu, hivyo anapenda sana mtoto. Lakini hivi sasa wacha tuangalie baadhi za movie ambazo ziliweza kumpa umaarufu Wema Sepetu. Movie ya A Point of No Return iliweza kumpa umaarufu kweli kweli, bila kusahau 14 Days aliyecheza na mkali bwana JB Jacob Steven, na movie nyingine inajulikana kwa jina la White Maria. Ni moja kati ya movie chache kati ya nyingi ambazo amezicheza Wema Abraham Sepetu. Lakini mnamo mwaka 2013 alizindua kampuni yake kwa jina la Endless Frame Production. Shirika hilo linahusika na utengenezaji wa sinema na usimamizi.
Wa wasanii wameweza kusimamia baadhi ya wanamuziki wa Kitanzania kama vile Miro na Ali Luna. Shirika hilo limetengeneza sinema kama vile Superstar, Unexpected, Day After Death, Family and Heaven Sent. Wema katika mitandao ya kijamii ni moja ya wanawake ambao wenye ushawishi mkubwa kweli kweli, yani ana wafuasi wengi ambao wanamfuatilia. Na hiyo ni historia fupi tu ya Wema Sepetu. Hii ni Best TV na mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.